Kwa umbali utadhani kuwa ni kijiji cha kawaida, kila mmoja akiendeleza shughuli zake, lakini hiki ni kitongoji duni cha Shauri Yako, kaunti ya Embu. Banda hili likiwa linaendeleza biashara ya ugemaji wa pombe haramu.
Mi na simanyi Crescent, mi na meza ile kawaida yangu.
Kina mama hapa wakiwa na lalama chungu nzima kuhusu kuzuka kwa jinamizi la pombe haramu, jinamizi tulilodhani kuwa tulilizika kwenye kaburi la sahau, likiwa linaathiri zaidi ya familia 50 katika eneo hili.
Mzee wangu alienda na ile pombe inaitwa Kadhavuli huku Sauli, alikuwa mmoja wa kunywa hiyo pombe.
Unajua pombe iwezi kuisha hapa kama nyinyi hamkuji kutushirikia. Unajua sasa ile kazi tulikuwa tunaanza ndio tunaenda naye na mbele, kwa sababu kama serikali ingetushughulikia hiyo pombe shauri ingekuwako.
Imekuwa ni hali ya kutamausha baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku utumizi na hata utengenezaji wa pombe hizi. Je, huenda kuwa ni kazi iliyoishinda nguvu serikali?
Tumewapatia onyo kali machief na maofisa wa serikali kuhakikisha kwamba hiyo imeondolewa.
Ni hivi majuzi tu pale Jennifer Wanjiku alipewa kifungo cha maisha baada ya watu watano kufariki mwaka 2011 baada ya kunywa pombe yake, funzo likiwa halijawafikia wanaozidi kutia fora. Vita dhidi ya pombe haramu vimekuwa kama moto usiokwisha mafuta, kila unapozimwa hupata njia ya kupenya tena na kuwaka zaidi. Cha kushangaza ni kuwa kaunti ya Nairobi imetajwa kuwa kaunti mojawapo sugu zaidi katika vita hivi.
Nairobi Central and Rift Valley ndio watu ni wengi, wanywaji ni wengi, na hata wale wanajaribu kutengeneza hii pombe wanagongwa leo, kesho wanarudia.
Kaunti ya Nyeri ikiwa haijasazwa, huku taswira kama hii ikiwa sio geni, huku changamoto kuu ikiwa kwa wale waliotajwa kuwa na uraibu mkuu wa pombe hii hawajapata hifadhi maalum ya kujirekebisha, hivyo basi kuondoa mawazo yao na chupa moja au mbili.
Tunajaribu kutoa sheria moja ambayo itakuwa Murang'a hadi Nakuru, so that inakuwa kwamba Mgema akitoroka hapa atorokee kaunti nyingine, wembe ni ule ule.
Serikali kukiri kuwa kazi bado ipo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.